Wakati baadhi ya vijana waliingia bunge Jumanne iliyopita, Rais William Ruto alitaja vitendo hivyo kama vya uhaini, uvamizi ambao uliwaacha wabunge na woga na kusababisha baadhi yao kuhepa kwa ambulensi. Lakini kwa wabunge walemavu kama mbunge maalum Askofu Jackson Kosgei, vijana hao walionyesha wazi kupitia vitendo vyao kuwa walikuja kwa amani kuwakumbusha wabunge wajibu wao. Video hii ya Askofu Jackson Kosgei akisindikizwa na vijana nje ya majengo ya bunge Jumanne imeibua mjadala kuhusu nyoyo za vijana hawa ambao walikuwa miongoni mwa wale walioingia bungeni wakati wa maandamano. Mbunge huyu wa kuteuliwa anasimulia namna alivyonusurika.
Within a twinkle of an eye, we hear that our young men were already coming through, and everybody now were looking for an escape route. Unfortunately, where there is what we call an evacuation route out, it's not friendly to the users of wheelchair, and it was getting worse. And then we chose with my sister, Honorable Rose Museo, who is working on crutches. We made a choice to face the young men. We stayed in what we call the private members' lounge.
Na vijana walipowapata kwenye chumba walimokuwa,
They looked at me and they said, "We know you, you are a good man, and we want to request that you allow us escort you out of the building, because what might happen any time from now may not be good for you, both of you. But we are not bad people. We are only agitating for what we think and we believe it is our right." And they walked us out.
hawakukomea hapo. Walipomfikisha nje,
They asked me where I want to go, whether I needed a Uber or something like that. I said, "No, just lead me to that corner," because I knew it wasn't safe outside. So they walked me to a safe place.
simulizi ya mbunge huyu ikitoa taswira tofauti ya hulka ya vijana walioandamana Jumanne ikilinganishwa na nguvu zilizotumika na polisi na kusababisha mauti ya vijana ambao walitaka tu kusikilizwa.